Mambo vipi na karibu sana kwenye chaneli yako pendwa, chaneli pekee Tanzania ambayo inashare na wewe madini ya namna gani unaweza ukaingiza kipato mtandaoni. Ni chaneli pekee ambayo haifichi kitu kingine chochote. Kama kuna chaneli ya Tanzania ambayo inashare madini namna ya kuingiza kipato mtandaoni na ambayo haifichi kama Mafolebaraka, niambie kwenye comment, niambie kama ipo, niambie. Sasa na kwenye video yangu hii ya leo nataka nishare na wewe kitu kimoja ambacho watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali, especially watu wapya ambao wanaingia kwenye kufanya kazi za mtandaoni. Wanapokeaje fedha mtandaoni? Umeshafanya kazi yako mwezi mzima, umetoka jasho, umekesha usiku, umefanya nini, then kupokea malipo yako iwe changamoto? Hapana, as long as Mafolebaraka nipo mimi, nitahakikisha nakwambia sehemu zote ambazo unaweza ukapokea malipo yako mtandaoni na hiyo hela ikakufikia kwenye akaunti yako ya Bongo. Na nitakupa suggestion ipi ni nzuri kwa sababu gani na kwa nini uitumie hiyo njia. Hakikisha unaangalia hii video mpaka mwisho, na kama kuna mtu unahisi video hii itamsaidia, hakikisha unamtumia. Tena kama hataki kuiangalia, mpige banzi mpaka iangalie. Anyway, kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukapokea malipo mtandaoni, nyingi sana, nyingi sana. Anajua wengi wenu, nitaanza na changamoto ambayo mimi nimekuwa nikiona kwa Watanzania wengi wapya inapokuja kwenye issue za kupokea malipo. Kwanza hawajui tofauti hizi njia za malipo ambazo tuko nazo. So najua wengi sana sana ambao mnaingia Fiverr, naona mnatapeliwa sana. Yaani kwa sababu nyinyi mnaamini kwamba tunaweza kupokea kupitia Mastercard na Visa. Zile Visa na Mastercard huwezi kutumia kupokea fedha. Visa na Mastercard kazi yake ni moja tu, kufanyia malipo ya mtandaoni. Narudia tena, Visa na Mastercard hauwezi kutumia kupokea malipo yako ya mtandaoni. Zile unatumia kufanyia manunuzi ya mtandaoni. Tega sikio tena, narudia. Visa na Mastercard huwezi kutumia hizo mbili kupokea malipo mtandaoni. Hizo mbili zinatumika kufanyia malipo ya mtandaoni. Sasa nisije nikasikia tena mtu ananiambia sijui mteja akaniambia nitume kadi yangu ya Visa na Mastercard ndio nitumie malipo. Hehe. Utatapeliwa mjini hapa, utatapeliwa. Kitu kingine, of course unaweza kupokea malipo kwa hizi M-Pesa, sijui Tigo Pesa hizi NMB na nini moja kwa moja kwa baadhi ya platform. Lakini makato yake hapo ndo utaheshimu watu, kwa sababu hiyo njia inaitwa wire transfer. Yaani mteja ukiona anakuambia anakutumia kutoka kwa benki yake kuja kwenye benki yako ya Tanzania, pigia mahesabu hapo utapoteza kama dola 50, zaidi ya 100,000 kwa transaction moja. Wakati options za kupokea malipo zipo nyingi. Na ndio maana mimi Mafolebaraka nipo. Kazi yangu Mafolebaraka ni kuhakikishia na kurahisishia maisha, kukusaidia wewe usitapeliwe mtandaoni na kukusaidia wewe kupata ujuzi wa namna gani ambavyo unaweza ukauza skills zako na namna gani ambavyo unaweza ukaingiza kipato chako mtandaoni. Sasa tuanze na njia ya kwanza ambayo mimi natumia kupokea malipo. Platform ya kwanza ambayo mimi napokea malipo inaitwa Grey. Ehe, website yake ni www.grey.co, na kwenye description ya hii video nitaweka hizo link ya hizo website na kuna baadhi nitaweka promo code zangu, kwa sababu kama unaweza kutumia hizo promo code, ukifanya transaction hapo kuna percent kidogo unapata, ila kwa unapata kama ilivyo, lakini wale hizo kampuni wanaweza wakanipa percent kidogo. And kwa haya madini yanayowapa, muda sio mrefu nitaweka lipa namba mlipie, kwa sababu mnapata hizo content bure. Wapi kwingine mnapata hizo content bure? Anyway, I'm joking. Website ya kwanza ambayo unaweza ukaingiza kipato mtandaoni, I mean website ya kwanza ambayo unaweza kupokea malipo yako mtandaoni inaitwa Grey, na hii ni www.grey.co. Na namna ambavyo Grey inafanya kazi, wewe pale kupitia Grey ni unatengeneza I mean account ya fedha za kigeni, unatengeneza account ya USD ambayo ni ya Marekani, ya US. Hapa ndo mnachanganya mambo. Unaweza kuwa na account yako ya USD ambayo ni ya NMB, CRDB na benki yote ya Bongo, lakini hiyo ni USD, account ya USD ya Bongo, na unaweza kuwa na account ya USD, yani account ya USD lakini ya Marekani. Hizo ni account mbili tofauti na kuchanganya, eh? So kwa ambacho kinachofanyika, ile account ya US, ya USD ambayo Grey watakutengenezea, Kama una mteja naye ambaye yuko Marekani anataka kulipe kwa USD, anakuwa kama vile anamtumia mtu mwingine ambaye yuko Marekani, na makato yake yanakuwaga madogo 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 kichizi, yani mpaka mwenyewe utashangaa, he, kwa hii hela ndo amenikata hela hii ndogo. Utamkata dola 2, dola 3, dola 5 ambazo ni ndogo sana kwa transaction kubwa za mamilioni ambazo utakuwa umezifanya. So Grey watakupa account yako ya USD. By the way, account ya USD ambayo wanakupa karibia freelancing platform zote zinapokea. Unaweza ukatumia kupokelea malipo yako Upwork, unaweza ukatumia kupokea malipo yako Fiverr, unaweza kutumia kupokea malipo yako Guru, unaweza kutumia kupokea malipo yako platform yoyote. Hiyo account ya USD kutoka Grey inapokelewa. Na pia Grey wanakusaidia pia kutengeneza account ya GBP. GBP hiyo ni currency ambayo inatumika UK, ambayo kwa jina nyingine tunaita pound. Ehe, hiyo account unapata UK kama una rafiki yako huko UK ama una kazi umepata huko UK, unaweza ukalipa kwa account hiyo ya GBP. Na account ya tatu ambayo Grey unaweza kusaidia kutoa wewe ni account ya Euro, kutengeneza ni account ya Euro. Hiyo ni account ya Ulaya, Euro inaandikwa hivi E, kanaandika kama hivi ka E. Na kwa hizo account tatu kwa nazo unaweza ukapokea malipo kwa wateja wako wote ambao wako internationally. Na Grey wana option nyingi za kutoa hela. Kama uko Tanzania unaweza ukatoa kwa Tigo Pesa, M-Pesa na Airtel Money, hiyo mitandao mitatu. Na pia unaweza ukatoa kwa benki zote za Tanzania. Kama uko na benki yote unaweza ukatoa kwa kupitia Grey. Na pia una option ambayo unaweza ukatoa kwa kupitia cryptocurrency. Kwa kama una Binance au una nani yote ya crypto unaweza ukatoa, na kwa sasa hivi wanasupport nani ya USDC peke yake, ambapo ni kwa njia ya I mean, USDC ambayo ni cryptocurrency na kwa network ya BEP20. Na overall kibongo bongo, yani kwa bongo nafikiri Grey ni best platform ya kupokea malipo. Yani ukilinganisha na zote za malipo, Grey nafikiri ni best kwa na ni best ni kwa sababu wana option nyingi za kutoa hela na pia wao kutengeneza akaunti ya US kwa bongo ni nyepesi. Watanzania wengi sana wana akaunti za nje na hizo wamezipatia Grey. Sehemu nyingine ni changamoto sana kupata. Website namba 2 ambayo unaweza ukatumia kwa kupokea malipo inaitwa Wise. Na Wise ni kama inafanya Grey, yani vitu vyote ambavyo Grey vinafanya na Wise pia wanafanya. Lakini Wise wana changamoto moja. Akaunti za USD hawatoi sasa hivi kwa Tanzania. Yani kama una request ya USD kwa kupitia Wise huwezi kupata. Kwa mfano mimi na account Wise of course na lakini ni ambao nilitengeneza zamani enzi hizo huko. Ehe, kwa hiyo sisi bado tunazo, lakini kwa watu wapi ambao wanatengeneza huko Tanzania hawezi kupata hiyo account. So kama uko Tanzania na unataka account ya USD, I advise you utumie Grey over Wise. Ehe. Changamoto ya Wise kwamba kuna baadhi ya wateja kwa baadhi ya platform wanatakaga walipage watu tu kwa kupitia Wise kwa baadhi ya platform. Platform gani Mungu wangu niliona mtu analipwa kwa Wise peke yake. Sasa nimesahau hiyo platform. But ukiwa na Grey, Grey inakusort vitu vingi. Platform ya tatu ambayo unaweza ukapokea malipo inaitwa Payoneer. Payoneer tulikuwa tunaitumia zamani sana kabla ya ujio wa Grey, kabla ya ujio wa Wise, kabla ya ujio wa hizo platforms nyingine. Na changamoto ya Payoneer like yani sijui ni hawataki kufanya kazi na wa Afrika, wamebadilisha system zao za malipo, kwa sababu cha kwanza Payoneer makato yao ni makubwa kichizi kwa watu wa sisi wa Bongo. Na mara mwisho natumia walikuwa wanakata dola 15 kwa kila transaction, whatever amount ambayo umetoa. Na hiyo dola 15 mind you, ikiingia kwenye akaunti yako ya Bongo pia utakatwa baadhi ya kodi ambazo za currency, kama hiyo labda currency imeshuka imefanya nini, kuna charge pia wanakupa. Na process yao ya kutengeneza akaunti ni ngumu kichizi. Kuna lot of documents ambazo watakuuliza wewe submit, na kama hizo document ukishindwa kusubmit basi hawezi kukupa account. So sasa hivi to be honest, I don't know kama kuna mtu anatumia tena Payoneer. Mimi nimeacha kutumia Payoneer for so long and na natumia Grey. And hizo njia tatu ni common kwa freelancers, ila platform nafikiri ya nne, njia ambayo ya nne ni kwa kupitia cryptocurrency. Siku hizi kuna baadhi ya nchi ambazo wamefungiwa kutumia hizi service nyingine. Nchi kama nafikiri Palestina kitu kama hiko, sijui Syria, zile nchi ambazo zina vita, sijui Urusi ambao wana mabifu mabifu na Marekani na nchi nyingine za Western. Platform nyingi za malipo zimefungiwa, lakini kuna wateja kwenye hizo nchi ambao wanaweza wakakulipa kufanya kazi, na hao wateja kwenye hiyo nchi bana, wa kwenye hizo nchi wenyewe, njia pekee ambao wanalipa freelancers ni wanalipa kwa kutumia I mean cryptocurrency. Kwa hiyo make sure unakuwa na skills za crypto. Cha msingi tu sio lazima ujifunze kufanya crypto trading. Like kuwa na app kama Binance. Mimi Binance naonaga ndo rahisi sana, natumia sana Binance. Kwa hiyo kupitia Binance tengeneza wallet, ehe.
Na hiyo wallet yako tumia kupokea malipo. Na ukipata wateja wa aina hiyo, sana sana napendelea kupokea malipo kwa njia ya stablecoin. Stablecoin nafikiri ziko mbili, USDC na USDT. Hizi USDC na USDT zinakuwa na same value na hizi fiat. Fiat tunazungumzia hizi dola, nazungumzia hizi shilling na currency nyingine. So kushuka kwake na kupanda kwake sio sana. So tengeneza nani yako ya Binance sasa hivi, tumia Binance kupokea malipo yako na kupata wateja wako. So kioverall hizo ni nafikiri ni njia nne ambazo common kwa kupokelea malipo kwa freelancer, japokuwa tu muhimu ya hizo njia zote za malipo, kabla hujapewa hizo akaunti zao lazima ufanye kitu kinaitwa KYC, labda unaita know your customer, ambapo kuna baadhi ya document watahitaji kutoka kwako ambazo mara nyingi huwa ni passport na ni yako ya NIDA, kama una kitambulisho, leseni ya udereva, kitambulisho cha kupiga kura, na kama una TIN number na kama vile una bank statement. Hizo ni baadhi ya document ambazo zinatakiwa sana kwenye hii platform. In case umependa video hii, basi fahamu na video nyingine nyingi sana ambazo nazungumzia hii michongo ambayo inaweza kubadilisha maisha yako mtandaoni. So tenga muda wako, atazama video ambazo zilizopita, share na watu wengine, usiache kusubscribe, na ni mimi mtu wa madini wako Mafolebaraka.